Kijana mmoja ambaye jina lake halikupatikana kwa mapema amekamatwa na wananchi na kupelekwa kituo kidogo cha polisi Tabata Kisiwani jijini Dar es Salaam akituhumiwa kujaribu kuiba watoto waliokuwa wakienda shuleni. Tukio hilo limetokea leo Julai 23, 2024 baada ya wananchi wa eneo hilo la Tabata Kisiwani kudai kuwa kijana huyo ni mgeni machoni mwao na kwamba alionekana asubuhi akirandaranda mtaani hapo, hivyo kumtilia shaka. Kwa mujibu wa taarifa mtaani hapo, baadaye alionekana akiwa na mtoto mdogo wa darasa la nne akiwa amembebea begi. Inadaiwa kuwa wananchi walipomuuliza iwapo wanamfahamu mtoto huyo, aliwajibu hapana, kwani vipi? Kwa majibu hayo, inadaiwa baba mzazi wa mtoto huyo alimchukua mwanaye na kumpeleka shule. Inadaiwa baada ya muda kidogo alionekana akimbeba mtoto mwingine aitwaye Ikram Said mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi minne na kutaka kuondoka naye. Kwa maelezo ya wananchi, kaka wa mtoto huyo alipiga kelele, hivyo alimwachia na kuanza kukimbia. Inadaiwa kuwa mama mzazi wa Ikram alishirikiana na majirani sungusungu ulinzi shirikishi walimkamata na kumpeleka kituo kidogo cha polisi Tabata Kisiwani. Aisha Mohamed, mama mzazi wa Ikram, akizungumza na Mwananchi leo amesema kijana huyo alimchukua mtoto wake wakati akielekea polisi kutoa taarifa, huku kuonekana kwake mtaani. Alimbeba mtoto wangu na kutaka kukimbia naye, lakini kaka yake Ikram anayesoma darasa la tatu akaanza kupiga kelele, nikatokea na kumnyang'anya mtoto wangu, amesema Asha. Kijana huyo amesema aliwekwa chini ya ulinzi na sungusungu wa mtaa huo, na alipoulizwa anatoka wapi akasema hajui wapi anatokea. Sungusungu inaelezwa walimpeleka kituo kidogo cha polisi Tabata Kisiwani, huku kundi la watu lilijitokeza kituoni hapo wakitaka kumshambulia. Tausi Said, mkazi wa mtaa huo aliyeshuhudia tukio hilo, amesema sisi wazazi inatuuma kuona tunaishi kwa hofu, kuona matukio haya, tunaiomba serikali ichukue hatua. Mwenyekiti wa mtaa huo Alhaji Mbwana amesema alipata taarifa akiwa ofisini kwake, hivyo alikwenda kituo cha polisi alikomkuta mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi. Naomba vyombo husika na sheria ichukue mkondo wake ili kujua ukweli wa tukio hili. Amewataka wananchi kuwa watulivu wakisubiri taarifa kutoka chombo husika. Wakati polisi wakimpeleka mtuhumiwa huyo katika kituo cha polisi cha Tabata shule, kulizuka ugomvi kati ya askari polisi na wananchi waliojaribu kuzuia gari hilo. Tumekokea video hiyo sisi kama Mwananchi uweze kuitazama fujo hizo ambazo zilitokea katika kituo hicho kati ya polisi na wananchi wakiwa wamezuia gari la polisi na kumtaka mtuhumiwa huyo ashuke ili wao waweze kumwadhibu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Lawrence Raphael.
Hey, brother.